Aziza na Tekla wakawa wa kwanza kufikia mlango wa ofisi ya Tafa. Mbele ametangulia Tekla, Aziza yupo nyuma. Tekla alipofika akafungua kitasa cha mlango wa ofisi ya Tafa. Alipoingia hakuamini anachokiona. Tafa ndio anataka aanze tendo, huku suruali yake ikiwa chini imezuiliwa na viatu, huku vifungo vyote vya shati vikiwa vimefunguliwa. Boke akiwa ameshikilia kigauni chake kwa mikono yake miwili usawa wa kifua chake, huku nguo yake ya ndani ikiwa chini ya miguu yake imezuiliwa na skuna alizovaa. Tekla na Aziza wakashtuka kwa sauti. Tafa na Boke wakashtuka kuona kuna watu wameingia ndani, tena ni Tekla na Aziza. Wakati wako kwenye mshangao, ghafla Miriam na Sandra nao wakaingia. Hawakuamini wanachokiona. Aziza na Tafa haraka kila mmoja akaweka sawa nguo zake. Miriam akasema, Tafa, unataka utembee na Boke pia? Unataka utumalize? Maneno ya Miriam yakamshtua Tekla na Aziza. Tekla akauliza, ametembea na nyinyi pia? Sandra akasema, tumekuja hapa kumsema kwa sababu tumejua ametulaghai. Mimi na Miriam tukasaliti ndoa zetu, kumbe huku alipo ameshamlaghai na Boke pia. Kijana mshenzi sana wewe. Tekla akamsogelea Tafa, akamkunja shati, akawa anampiga masingi huku anamwambia, kwa nini umetufanyia hivyo? Kwa nini? Tafa akasema, subirini. Kabla hajaongea, Miriam akasema, yani umetuvunjia heshima sana. Tafa akasema, sikieni, mmoja kati ya waume zenu alinifanyia kitu ambacho kimesababisha nifanye yote haya.
MwambaFix.